Imejazwa dhahabu, ni thamani kubwa. Wa fil hadithi, na pana katika hadithi yasema kwamba lau dhabahu ayya baqaratin, sawa, lau dhabahu ayya baqaratin kanat, lau wangelimchinja ng'ombe yeyote aliyekuwa, yani yeyote ile walivyoambiwa tu chinjeni ng'ombe, Mwenyezi Mungu anaamrisheni antadhbahu baqara, kuchinja ng'ombe, wangetafuta tu ng'ombe yeyote wakachinja, naye angetosha. Maanake la ajizaatuhum, angeliwatosha. Lakini wenyewe walivyokuja kuanza kushadidia, ni ng'ombe wa aina gani, ng'ombe wa rika gani, ni ng'ombe wa rangi gani. Sasa hapo ndipo ilipokuja kuanza shida, walivyoshadidia. Nasema walakin shaddadu, lakini wenyewe walishadidia ala anfusihim, juu ya nafsi zao, wakaanza kutia uzito, kwanza kuuliza maswali magumu, ni ng'ombe wa aina gani? Kwa hiyo walivyoshadidia hivyo, fashaddadallahu alaihi, Mwenyezi Mungu naye akashadidia juu yao, Mungu naye akatilia uzito, ugumu juu yao. Ndio maana mpaka ikafikia tafuteni ng'ombe wa manjano, wa rangi ya manjano, kwa sababu wenyewe ndio walioanza kutilia ile shida, ugumu. Mungu asema, anawaambia Wanaisraeli wa zama za Mtume Muhammad, lakini wakumbuke yale ambayo yaliwatokea wazee wao. Anawaambia wa in qataltum nafsan, na kumbukeni mlipoiua nafsi. Kumbukeni, maana yake alipatikana mtu akawa ameuawa, lakini wakawa hawajui aliyemuua nani. Ndio maana wakaambiwa watafute nini? Watafute ng'ombe. Walivyomtaka Musa amuombe Mungu aweke wazi, wakaambiwa watafute ng'ombe. Sasa Mungu asema kumbukeni mlipoua nafsi, fadara'atum fiha, mkahasimiana fiha, kuhusu hiyo nafsi, ni nani aliyemuua? Fadara'atum, mkahasimiana fiha, katika kuhusu hiyo nafsi. Fadara'atum, hiyo fihi id'amu tai, pana katika hilo tamko kuichanganya te fil asli, katika asili, fi dali, katika dali. Yani hapo te imechanganywa kwenye, yani hiyo shada ya dali hapo, yeah? Itda, maana yake ilikuwa ni itida ra'atum, itda. Sasa te ndio ikachanganywa kwenye dali, ndio akawa idda. Nimeeleweka vizuri eh? Kwa hiyo hapo pana katika ilo tamko kuchanganywa te katika asili, katika dali. Ai maana yake takha swamtum, mlipohasimiana, watadafatu na mkasukumana, watadafatu na mkasukumana kuhusu hilo, kuhusu hiyo nafsi, nani aliyefanya hilo. Ndiyo maana mkaenda kwa Musa kwenda kumuomba Musa waombee kwa Mungu awekee wazi. Wallahu, na Mwenyezi Mungu, mukhrijun ma kuntum taktumun. Mukhrijun maana yake mudhhirun, na Mwenyezi Mungu ni mwenye kuyadhihirisha yale ambayo kuntum, likuwa nyinyi, taktumun, mnayaficha. Maana yake mina amriha, katika jambo la hiyo nafsi, maana yake mmeua, lakini hata walipoulizwa mmoja baada ya mwingine, watu waligoma kusema kabisa na kwa hali yeyote. Sasa kama nyinyi mnayaficha, Mwenyezi Mungu ni mwenye kuyadhihirisha hayo. Na ndio maana hapa Mwenyezi Mungu alivyo nani ng'ombe, maana yake ng'ombe aje achinjwe, kuna kiungo hapo apigwe yule maiti, ndio atasema aliyemuua nani. Kwa kama wenyewe wanaficha, Mwenyezi Mungu adhihirisha. Wa hadha ighradhun, na hilo ni kuingia kati. Ighradhun ni kuingia kati, maana yake hapo ni jumlatun ightiradhiya, ni jumla iliyoingia kati. Wa huwa na huko kuingia kati, huyo ightiradhun, huko kuingia kati, awwalul qissa, ndio hasa mwanzo wa kisa, ndio mwanzo wa kisa. Umeelewa vizuri? Kwa sababu hapa hata alivyo sisi tulianza hapo, inna Allaha ya'murukum an tadhbahu baqara, Mwenyezi Mungu anawaamrisha kuchinja nini? Ng'ombe. Sasa waliambiwa chinja ng'ombe, kulitokea nini? Hiyo haikusemwa. Imeeleweka vizuri? Sasa ndio Mwenyezi Mungu anakuja kueleza hii aya hapa, wa in qataltum nafsan, kuanzia hapo.
Hii ndo kama vile ndo ilikuwa itakiwa iwe mwanzo kwamba mlipoua nafsi, lakini mlipotatizana mkasumbuana ikakosa suluhisho, ndo mkamwenda kumuomba Musa awekee nani, amuombe Mungu awekee wazi, ndo inna Allaha ya'murukum an tadhbahu baqara, ndo ije hiyo sasa. Sasa ile ilitangulizwa, hii ikacheleweshwa. Kwa hiyo hapa kwa hapa imeingizwa kati. Imeingizwa kati. Yaani ambayo ilikuwa itakiwa iwe mwanzo ikawekwa ikaingizwa kati. Maana yake baada ya Mungu ameamrisha hivi, lakini hata hapa baada ya kuwa ng'ombe washampata na akamwambia Musa sasa hivi ndio umefanyaje, umekuja na uwazi. Na yeye bado tujaambiwa hapo kwamba si ndio hapo wakamchinja? Akasema fadhabahuha, si ndio? Walivyomchinja, alafu silikuwa baada ya kutoka kumchinja, alafu ndo wakawapata kiungo wakampiga yule maiti. Sasa kabla ya hilo, mwanzo wa kisa ndo kachomekwa katikati. Ndio maana hiyo ni igtiradhu, kuna igtiradhu hapo. Umeelewa vizuri? Faqulna, tukasema idhribu, mpigeni yule mtu. Yaani haya maneno idhribuhu tukasema ilikuwa baada ya fadhabahuha, wakamchinja. Baada ya kumchinja ndo tukamwambia mpigeni yule kwa baadhi ya yule ng'ombe. Sasa kabla hajasema hilo kikaingizwa mwanzo wa kisa ambao uliachwa ndio kaingizwa hapo. Mwalimu Uthman, umenielewa au bado hujanielewa? Umeelewa? Kwa tukasema faqulna, tukasema idhribuhu, mpigeni huyo maiti, ai maana yake alqatila, huyo mtu mpigeni bibadhiha, kwa baadhi ya huyo ng'ombe. Kwa fadhuriba, akawa yule mtu amepigwa bilisaniha, kwa ulimi wa yule ng'ombe, au ajibi dhanabiha, au kwa ngudungudu si wa mkia. Sawa? Sikuna kwenye mkia huko chini huko, si tufanyeje? Kwenye mgongo mwisho kabisa huko, si ndo kuna kitu kinaitwa ngudungudu hicho ambacho hata mtu sasa hivi ambiwa akizikwa akioza amechakapuka kabisa, hakuna kile, lakini kile huwa akifanyaje? Huwa hakiozi na akitafuna na mchanga, akifanyiki na chochote. Na kile mtu akija kufuliwa siku ya kiyama ndo ataanziwa kufuliwa. Yaani hicho ndo kitakuwa ndo mwanzo wa kuanza kukusanywa kwako upya. Sawa? Sasa kwa inawezekana ule mkia walipoutoa wakampiga na sehemu hiyo, sawa? Au walimpiga kwa ulimi. Akasema wakampiga, akapigwa ile mtu bilisania, kwa ulimi wa yule ng'ombe, au ajibi dhanabia, au kwa ngudungudu wa mkia wake, mkia wa yule ng'ombe. Nini? Ajibi? Sinasema ngudungudu. Ngudungudu. Ngudu. Ngudu ngudu. Ngudu ngudu wa mkia wa yule ng'ombe. Nyie mnamhitaji? Kwenye kiuno huko kuna kitu ambacho huwa hata mnyama yoyote kinani, mnyama mtu ni kwa kuna kitu kanani kagumu. Mzee Shabani mnakaitaje? Kagumu. Yaani unakoungana mkia na kiuno huko kuna kitu
Katikati kiuno na mkia.
kuna kitu kigumu kinaitwa, tunakiita ngudungudu. Ndio hicho wanasema huwa aga akiozi, hata ufanyeje kile kinakuwepo.
Kaonekana kama kamfupa
Lakini kagumu kabisa.
kagumu, hata kwa mwanadamu kapo.
Nakwambia kiumbe yoyote, yani wote wanacho. Hata kwa wanadamu, hata kwa mtu kapo. Imeeleweka vizuri? Tayari hapo bado? Kwa hiyo hapo alipigwa kwa ulimi au kwa hicho kingudungudu. Alipopigwa fahuia, akahuishwa. Yani akawa hai tena. Alikufa kabisa kabisa. Maana sema wawa. Nyameuawa. Fahuia, akahuishwa. Waqala, na akasema qatalani fulanun wa fulanun, ameniua fulani na fulani. Kumbe kuna watu wawili walimuua. Kuna watu walishirikiana wakamshika wakamuua.
Na waliomuua libinai amihi, kumbe ni watoto wawili wa ami yake. Watoto wa ami yake, yani watoto wa baba yake, baba yake mdogo au mkubwa. Maana ami ni mwanaume ambaye ni ndugu na baba yako ndio anaitwa ami. Unajua sisi ikisemwa ami tunasema baba mdogo moja kwa moja. Sasa baba mkubwa utamuita nani? Kama ambavyo shangazi Kiarabu si ammatun, si ammatun shangazi. Kwani kuna shangazi mkubwa na shangazi mdogo? Si mradi maana yake shangazi mkubwa, shangazi mdogo anatumia tamko hilo hilo ama. Maana yake mwanamke yote ambaye na baba yako ni ndugu kabisa, Kiarabu anaitwa ammatun. Wa kiume ndio unaondoa te ya kike unaweka amun. Ndio maana mara nyingi vizuri hata Kiswahili cha kufasiri yani baba mdogo na nani, huwa ukitaka kutaja vizuri wanasemaga tu, wanasema tu ami. Wanasema ami, ami yule ni ami yangu bwana, yule ni ami yangu bwana. Maana yake yule na baba yangu ni ndugu, awe mkubwa au awe mdogo, ami. Kwa hiyo utakuta mtu kwenye Kiarabu ile anasema amun, anaimbisha amun, baba mdogo, amun. Hebu muulize baba mkubwa aitwaje Kiarabu? Kama ambavyo yule ambaye na mama yako ni ndugu, na mama yako ni ndugu, wa kiume anaitwa khalun, wa kike anaitwa khalatun, kwa sababu na mama yako ni ndugu. Kwa hiyo unaweza kusema khalatun, na yeye ndio walikuwa na watu khalatun, mama mdogo. Haje mama mdogo khalatun, mama mkubwa anaitwaje? Ni hiyo hiyo.
Tafsiri na tafsiri yake hapo
Ya nini? Khalu si mjomba. Khala tu ni odo, Kiswahili tu cha kawaida. Odo maana yake ni yule ambaye na mama yako ni ndugu. Wewe unaitaka ipi?
hii ya baba mdogo, ya baba mdogo.
Baba? Ni ami. Tunaita ndo ami.
Tafsiri sasa. Sasa tunawaambia baba mdogo
Sasa ukitaka kutoa ndo toa maelezo, huyu na baba yangu ni ndugu. Yaani ami ni yule mwanamume ambaye na baba ni ndugu. Yaani huyu na baba yangu ni ndugu.
ndio
Ni ndugu wa baba yangu.
anaingia na baba mkubwa.
Ndo na baba mkubwa. Yaani kwenye tamko amun, ukisema amun, baba mdogo anaingia na baba mkubwa anaingia. Yaani ni ndugu wa baba yako wa kiume. Kwa sababu wa kike si ndio ammatun, wa kiume ni amun. Sawa.
Kuna mtu anaweza akasema huyu ni kaka yake na baba yangu, au huyu ni mdogo wake baba yangu.
Na baba yangu. Ndio huyo sasa.
Ndio wote kwa jumla wanaita.
Ndio Kiarabu anaita ami. Sawa. Kwa kama atataka ili sasa kama unazungumza Kiarabu na unataka kutofautisha mkubwa na mdogo, lazima useme huyu ni amun kabir. Sawa. Ami mkubwa, huyu ni amun sawa. Kama ambavyo huyu ni akhun saghir, huyu ni akhun kabir, si ndio? Kwani ukisema akhun anamaanisha ni kaka yako mkubwa au mdogo? Si ndio yote? Kwa hiyo hiyo utofautisho ni mkubwa na mdogo, weka kabir na saghiri. Kwenda kwenye amun naye kwa baba yako, yule ambaye ni ndugu na baba yako ni amun hivyo hivyo. Kutofautisha ni mkubwa na mdogo, tia neno kabir na saghiri. Kiswahili ndio maelezo tu kama huyu bwana ni na baba yangu, yeye ni mkubwa, huyu ni mdogo. Imeleka. Kwa libinai ami, watoto wawili wa ami yake. Kumbe aliuliwa na watoto wa ami yake yule mtu. Akasema kabisa fulani na fulani wameniua. Alafu wamata, akarudi kwenye kifo. Akafa, aenda kuzikwa. Wenyewe pale walizozana, ni nani aliyefanya kitendo kile? Watu wataka kuuana mji mzima. Kabisa kabisa. Tu atafanya nini? Maana kutafuta mganga aje ataje, itakuwa direct fiti. Watafanyeje? Pake imeshindikana. Mbona tunaye Musa? Na Musa ni kalimu Allah, anaongea na Mungu wake. Basi Musa tuombee kwa Mungu. Sasa Mungu ndo akaleta hiyo utatuzi huo. Atafute ng'ombe, achinjwe, uchukue ulimi huo mkia, apigwe, basi atatamka. Na akatamka. Sasa kazi simeisha, wenyewe si washajua. Kuendelea na hukumu zao huko wataendelea, yeye huyo akarudia kufa. Sasa upelekwa kaburini kwenda kuzikwa bwana. Sawa. Na wale wawili fahurima almiratha, wakanyimwa mirathi pia. Wakanyimwa mirathi kwa sababu akifa mtu kama huyo, kwa sababu wale ni ndugu, ni watu wa karibu, hata wenyewe walikuwa na haki ya kumrithi yule marehemu, sababu ni ndugu, watu wa karibu. Lakini katika Katika sheria wewe ukiwa na haki ya kumrithi huyu kisha muua, maana yake wasema hapo umejiwekea ni umejizuia na kurithi. Umejizuia na kurithi. Yaani kwa mfano kama baba yako kamuua. Inawezekana mnasukumana tu, baba akakata roho. Ile mali huruhusiwi kurithi. Kama ambavyo hata yeye akikuua wewe, mali yako haruhusiwi kurithi. Yaani yule mtu ambaye wewe una haki ya kumrithi, ukishiriki kwenye kuua, huruhusiwi kurithi. Hata ingekuwa daktari, unamtibu babako operation akaishia huko. Ndio habari imeisha hapo. Sawa.
Mbona bahati mbaya.
Ndio hivyo umeua, sabati mbaya ilikoje? Umemwangusha na bodaboda yako, uzembe wako uendeshe huko. Yaani ukishafanya hivyo urithi. Si nilikuwa na bodaboda nipeleke mahali chini. Mzee akaondoka. Basi ilibidi wewe urudi mpole bwana, haurithi. Lakini pia wakanyimwa mirathi, lakini haikuishia na huku, ikapita wakutila, na wakawa wamefanyaje? Wakawa wameuawa na wao, na wao wakauawa. Qala taala, asema Mwenyezi Mungu aliyetukuka, kadhalika ni kama hivyo yuhyi la. Ndio ile tunayosema mambo ya ijaz, al-ijazu, kufupisha maneno. Kadhalika ni kama hivyo yuhyi la, anahuisha mwenyewe. Yani kama hivyo vipi? Yani kadhalika lihyauk, ni kama hivyo kuhuisha, yani kama alivyohuisha hapa. Hiyo ndio iliondoshwa. Sawa? Ndio yuhyi la. Anafanyaje? Nadhani mfano huo ameutoa huyo. Ameutoa mfano. Yuhyi Allahu, anahuisha Mwenyezi Mungu almauta, wafu. Si yule alihuishwa, hasa kwani wengine, kwani Mungu ashinde kuwahuisha? Wayurikum ayati, na Mwenyezi Mungu anawaonyesha aya zake, maana dalili za aya zake, anaonyesha dalili za uweza wake. Ayati maana dalaila qudrati, dalili za uweza wake. La'allakum, kwa hakika, taqilun, mtaweza kuzingatia, mtazingatia. Tatadabbarun, mtazingatia. Fataalamuna, mtajua anna alqadira, kwamba mwenye kuweza, ala ihyai nafsin wahidatin, ala ihyai nafsin wahida, juu ya kuhuisha nafsi moja, huyo huyo sasa ndo qadir, ndo mwenye kuweza, ala ihyai nufusin kathiratin, juu ya kuhuisha nafsi nyingi, juu ya kuhuisha nafsi nyingi. Fatu'minun, mtapata kuamini. Lakini hamkukaa sawa. Mungu asema thumma qasati qulubukum, kisha zikasusua, kisha zikasusua nyoyo, maana zikawa ngumu, kisha zikasusua. Thumma qasat qulubukum, kisha zikasusua nyoyo zenu. Maana ayuha yahudu, enyi Mayahudi, maana swalubati zikawa ngumu, swalubati zikawa ngumu, an qabulil haqi, na kuikubali haki, mimbadi dhalika, baada ya hayo yote yaliyotajwa. Lakini hata baada ya kutafuta ng'ombe, mizunguko yote hiyo yote iliyotajwa, baadaye nafsi zikawa ngumu. Sio kwamba ziliingia kwenye kuamini moja kwa moja, ni ngumu tu. Na Mungu aliwaonesha kule kwanza, akawaonesha muujiza mwingine, kwa sababu wanakuwa hawaamini. Kwa hiyo mtu ameuawa, Mungu basi mtu ameuawa, ngoja tuwajulishe kwamba aliyemuua nani, lakini kwa kuwapa somo kwamba kuna ukifa kutakuwa kuna kuishwa siku ya kiyama. Kwa hiyo huwa na adabu, unafanya ibada. Ndio maana Mungu aliwaelekeza kwa ng'ombe. Lakini hata baada ya kuhuishwa na ikawa hivyo, yule mtu na akafa, hawajaamini pia, nyoyo zao zikawa pale zikawa ngumu tena, sio za kukubali haki. Mimbadi dhalika, maana yake mimbadi dhalika almadhkuri, baada ya haya yaliyotajwa yepi? Min ihya'il qatili, nayo ni ya kumhuisha mtu aliyeuawa. Wa ma qabla, na yale yaliyo nyuma yake, min alayati, katika dalili zote, kuhuishwa na yote kule. Sawa. Nali pakame, hakuna maji, Musa anapiga Jiwe linatoa maji. Yote madalili yote yale, dalili nyingi tu, sawa. Lakini pia bado nyoyo zao zinakuwa ni ngumu. Ndio Mungu asema fahia hizo nyoyo kali hijara, ni kama vile mawe bwana. Hizo ni kama mawe kabisa, ngumu za Mayahudi. Fahia kali hijara. Sasa hata sisi tunaonaje Mayahudi wanavyoleta shida duniani, na wakati Mungu asema fahia, wana manyoyo yao yale kali hijara, ni kama vile mawe magumu kuingia kheri. Fil qaswa, ni kama vile mawe katika nini? Katika ususuwavu, katika ugumu. Ndio hiyo wajhu shabaha imeondoshwa. Yaani hapo fahia kalihijara kuna nguzo za tashbihi pale ni tatu. Fahia ni mushabbahu, sawa. Alkafu adatu tashbihi, alhijara ndo mushabbahu bihi. Hapo ambacho kilikuwa kimekosekana ilikuwa ni wajhu shabaha ambaye ni fil qaswa. Ndio shara anamkadiria hapo, anamkadiria wajhu shabahi fil qaswa. Imeeleweka vizuri? Au ashaddu, au ni zaidi, au ni ngumu zaidi, ni ngumu zaidi qaswa kwa upande wa ususuwavu, menha kuliko hata mawe bwana. Yaani Mungu afikia asema yani bora hata mawe. Yaani nyoyo zao zile ngumu kuliko mawe. Kwa sababu gani? Wa inna minal hijara, na hakika pana katika mawe, la ma yatafajaru, ambayo hububujika minu katika hayo mawe, ala anharu, mito. Yaani kuna mawe ambayo yanapasuka pasuka, unaona? Yaani mito, siku kuna miamba hii sinatoa maji bwana. Mito. Kwa hiyo pana katika mawe ambayo hububujika katika hayo mawe, ala anharu, mito. Wa inna minha, na hakika pana katika mawe, lama yashaqaqu, sawa, yale ambayo yanaweza kapasuka, yakapasuka. Yashaqaqu fihi, pana katika yashaqaqu idghamu tai, kuichanganya te fil asli, katika asili yake fishini ilikuwa ni yatashaqaqu, tashaqaqa yatashaqaqu, sawa, te imechanganywa kwenye shini. Mawe yakipasuka, fayakhruju, yakatoka au yanatoka, fayakhruju, yakatoka minu katika hayo mawe, almau, maji. Yaani sasa nakwambia nani, se maji ndio maji mengi haya yanatoka kwenye miamba, kwenye mawe haya. Unakuta maji yanachuruzika cheche kwenye jiwe. Mungu anasema yani mawe ya nafuu, mawe hayo yanaweza kapasuka kidogo, maji yakatoka pia. Wa inna minha, na hakika pana katika mawe, la ma yahabitu, yanayofanyaje, yanayoshuka, yahabitu, yanayoshuka, yanzilu, maana yake yanayoshuka, min uluwi, ni kutoka sehemu ya juu, ila asfala, kwenda sehemu ya chini, na hiyo ni min khashyati llah, ni kutokana kumuogopa Mungu. Kuna jiwe lilikuwa liko juu, linameguka linadondoka chini kabisa na katika. Sawa. Au lingine lilikuwa sio liko wapi? Ndio waambia bwana jiwe lilikuwa liko hivi, likaja likadondoka, sasa hivi limeshuka hapo. Hata kama lijafika chini lakini limeshuka kidogo. Yaani mpaka linakatika jiwe, maana si limeshikilia kabisa mpaka linakatika, ni kutokana na hofu ya kumwogopa Mungu. Lakini wakulubukum, na nyoyo zenu nyinyi Mayahudi, la tataatharu, haziathiriki hata kidogo. La tataatharu, haziathiriki, wala talinu, wala hazilainiki, wala takhshau, wala haziogopi. Ni ngumu. Lakini wa Allah, na kwa Mwenyezi Mungu bighafilin, mwenye kughafilika, ghamma ta'malu, na yale mnayoyatenda, kwa hiyo atawalipa. Wa inama, akisema mengine, yuakhirukum, ana yani sio mwenye kughafilika, sio kwa wanapofanya matendo mabaya alafu wapo wanaona kama Mungu Mungu anawakumbuka, Mungu anawaona na kuadhibu uwezo huo anao, lakini kisema mengine anawacheleweshea muda, liwaktikum, mpaka muda wenu maalum, liwaktikum, mpaka muda wenu maalum. Wa fi qiraati, na katika kisomo kingine, bitahtaniya, ni kwa yeye hapo, amma ya'malun, sawa. Wama Allahu bighafilin amma Ya'malun. Na ikisomwa hivyo wafi, na pana katika hilo la kusomwa hivyo itakuwa iltifatu ni kugeuka anil khitabi, kuacha khitabi, kuzungumzia ghaib. Afatatmauna ayyuminu, waumini wanaambiwa hivi mnatumai nyinyi waumini? Atatmauna ayyuhal mu'minun, hivi mnatumai nyinyi waumini, ayyuminu, kuamini hao Mayahudi, yani mnatumai hao Mayahudi watatokea wataamini kweli? Ayyuminu, kuamini, aya alyahudu lakum, kuamini nyinyi kwa yale mnayowaambia. Waqad kana fariqun, na hakika limekuwa nini? Hakika lilikuwa kundi. Waqad kana fariqun, hakika lilikuwa kundi. Fariqun ni taifatun, kundi, minhum, katika wao. Kundi gani hilo? Ambalo ni ahabaruhum, ahabaruhum ambao ni wanaozuoni wao. Ahabaruhum, wanazuoni wao. Hibrun ni mwanazuoni, ndio maana kama kina Ibn Abbas anasema hibrul umma, hibrul umma, mwanazuoni wa nani? Mwanazuoni wa umma, au habrul umma. Imeeleweka vizuri? Sasa wanazuoni wale walikuwa, hakika lilikuwa kundi katika wao ambalo kundi lenyewe ni wanazuoni wao, walikuwa wao yasmauna, wanasikiliza kalama Allah, maneno ya Mwenyezi Mungu, fi Taurati, katika Taurati. Lakini walivyokuwa wanasikiliza, thumma yukhawifuna, sawa, thumma nini yukhawifuna, thumma yuharifuna, yani baada ya kusikiliza, thumma yuharifuna, kisha wakawa wanayageuza. Yuharifuna maana yake yughayiruna, wakawa wanayabadilisha yale maneno bwana. Mimbadi ma aqalu, baada ya kucha kuyafahamu, yani wakisha yasikiliza wakayasoma wakaelewa vizuri, alafu wanageuza huku wanajua. Mimbadi ma aqaluhu, baada ya kusha kuyafahamu. Aqalu maana yake fahimuhu, baada ya kusha kuyafahamu. Wahum, na aliyekuwa wao yaalamuna, wanajua kabisa, annam, kwa kwamba wao muftiruna, muftiruna ni wenye kuzusha hilo, wanazusha kwa sababu wanadanganya, wanageuza. Muftiruna ni wenye kuzua. Wal hamza, na hamza hapo ni inkari, hamza hapo ni ya inkari, kusema ikiwa na maana aya, maana yake la, hiyo kusema afatatmauna, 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 siko na hamza hapo kama ya istifahamu, sio kwamba ni istifahamu hapo, ni ya inkari, ikiwa inakanusha, kama naambia kwamba msitumai. Yani hivi mnaambia hivi nyie waumini mnatumai kwamba hawa watawaaminini? Kwa maana msitumai. Umeeleweka vizuri eh? Maana yake ai, maana yake la tatmau, la tatmau, msitumai. Falahum, wana wao, sabiqatun, kutangulia, fil kufri, katika ukafiri. Yani hawa nyoyo zao zimetangulia kwenye ukafiri tu huko. Wa idha laqu, na wakikutana, ai maana yake munafiqul yahudi, wanafiki wa Kiyahudi wakikutana, alladhina amanu, na wale ambao wameamini, yani wakikutana Waislamu, alladhina amanu, na wale ambao wameamini, qalu, wanasema amana, na sisi tumeamini. Tumeamini maana tumeamini nini? Bi anna Muhammadan, kwa kwamba Muhammadi nabiyu, ni nabii. Sawa, nasema tumeamini. Si Muhammad huyo, si tunamsoma kwenye vitabu vyetu, Taurati amesema kabisa bwana, ameelezwa huyu nabii, wala msio na shaka. Wanasema na wanamtaja vizuri. Tena wanasema wa huwa na Muhammadi almubasharu bi, ndio mwenye kutolewa bishara huyu. Almubasharu bi ndio mwenye kutolewa bishara fi kitabina, katika kitabu chetu kwenye Taurati, mbona ametajwa huyu Muhammadi? Kwa ni nabii kweli. Hapo ni wakiwa na waumini. Lakini wa idha khala, na ikirejea, khala maana ni rajaa, na ikirejea baadhi yao, ila baadhi, kwenye baadhi nyingine, qalu, wanasema sawa, ai maana yake wanasema ruasa uhum, wale viongozi wao, waladhina ambao wenyewe lam yunafiqu, sawa, hawakufanya unafiki wenyewe, hawakufanya unafiki, liman nafaka, pamoja na yule aliyefanya unafiki. Yani wale ambao msimamo wao wanaijua haki ila Wanauficha, yani wanaificha haki wazi wazi, yani wanaificha haki moja kwa moja. Wanafiki wanaijua haki hawaifichi moja kwa moja, wanaidhihirisha. Si wakikutana na waumini wanawaambia ni kweli ametajwa. Uelewa? Ni kweli ametajwa. Hawa ni wanafiki. Lakini hawa viongozi wenyewe wamebaki na misimamo yao, huku wanajua, lakini ila wamebaki na misimamo yao migumu. Hasa ndo wanawaambia wale watu, tunasikia mkikutana na waumini mnawaambia kabisa Muhammad ametajwa kwenye Taurati na nini na nini. Sasa si mnafanya vibaya. Sasa mnafundisha watu hoja tena, alafu mnawaambia bwana. Ndio wanawaambia atuhadithunahum, hivi mnawaambia waumini, atuhadithunahum manake ai manake almu'minin, mnawaambia waumini bima, yale ambayo fataha Allahu alaikum, amefungua Mwenyezi Mungu kwenu bwana, aliyefungua yale ambayo mkayajua, alafu mnawaambia hao waumini wa Mtume Muhammad wa Muhammad. Fataha manake ai manake arrafakum, yale ambayo amewafahamisha nyinyi Mwenyezi Mungu. Arrafakum, amewafahamisha nyinyi Mwenyezi Mungu fi Taurati, katika Taurati. Yepi? Minati Muhammadin, miongoni mwa sifa za nani? Muhammad kutajwa. Mnawaambia. Kwa hiyo mnawaambia liukhasimukum, ili wapate kuhasimiana na nyinyi. Siku ya kiyama lazima watasimama. Hawa wanajua na walikuwa wanatuambia. Itakuwa ni hoja hiyo. Itakuwa ni hoja juu yenu. Liukhasimukum, ili wahasimiana na nyinyi. Walamu, lamu na lamu hiyo liuhajukum, lamu hapo lisairura, ni ya sairura. Liuhajukum bi, ili wahasimiana na nyinyi bi katika hilo. Sasa hapo liuhajukum ni liukhasimukum, lakini lamu kwenye liuhajukum lamu lisairura ni ya nini? Ya sairura. Ai maana yake aqibatu amrihim, kwamba mwisho wa jambo lao, annahum, kwa kwamba wao yuhajunakum, watahasimia na nyinyi inda rabbikum, mbele za Mola wenu. Maana watasimama mbele za Mungu na watasema kwamba hawa sawa, Mungu ndo hivyo walikataa, lakini mbona walikuwa wanajua na walikuwa wanatuambia. Wamempinga Mtume Muhammad, lakini wenyewe si walikuwa wanatuambia mtume huyo Muhammad ni wa kweli na ametaja kwenye kitabu chao kabisa. Yaani hawa viongozi wakubwa wanawaambia, mbona mnajitengenezea mazingira ya hoja za wazi za kwenda kusimama kwa Mungu bwana? Kwani msibaki na msimamo kwamba mnajua, lakini mkabaki na msimamo kwamba hamna? Sawa. Inda rabbikum, mbele za Bwana wenu, fil akhirah, kwa akhera. Na hawa watu wayuqimu, watasimamisha alaikum, juu yenu, alhujja, hoja. Hoja yenyewe fi tarki tibaihi, katika kuacha kumfuata Muhammadi, katika kuacha kumfuata Muhammadi, ma ilmikum, pamoja na kujua kwenu, bisidqi, ukweli wa Muhammadi, ukweli wa Muhammadi. Kama ni hivyo, afala taqilun, hivi hamjui? Afala taqilun, hamjui annahum, kwa kwamba wao yuhajunakum, watakhasimiana nyinyi, idha hadathumuhum, pindi mnapokuwa mnawaambia kama hivi, pindi mnapokuwa mnawaambia kama hivi, fatantahu, sawa, fatantahu, komeni. Manake kama ina maana komeni, basi fatantahu, mtakoma, manake fatantahu manake fikia mkome, mkome. Nini imeandikwaje? Pata sema basi sikike. Sasa mnavyonong'ona hivi hapo tunasema fatanabihu huko, fatanabihu kwa fatanabihu, tanabaha tanabihu, fatanabihu, zindukeni, si ndio? Fatana, ila huko imeandikwa fatantahu, si ndio? Fatantahu. Ndio nasema Huko si imeandikwa fatanabihu, si ndio? Si ndio fatanabihu, tanabasi amezinduka. Sasa fatanabihu si ndio zindukeni? Zindukeni maana yake acheni kwenda kuwaambia, si ndio? Lakini hii fatantahu ni nini?
Tanabaha ya tanabba, sio nabaha, sio nabaha,
Eh? Sikuelewa.
sio nabaha, ni tanabaha.
Wapi imeandikwa?
Kwenye
Si ndio?
tanabaha ya tanabbaha.
Ni tanabahu. Tanabaha yatanabahu. Kwa hiyo tanabahu. Tanabahu zindukeni. Tanabahu zindukeni kwa huko, lakini huko fatantahu, si ndio? Nitafanyeje? Maana ni kama ni komeni, maana yake komeni. Komeni. Komeni yani acheni kwenda kuwafanyeje?
نعلم أنك يضيق صدرك بما يقولون، فسبح بحمد ربك وكن من الساجدين.
Kuwaambia.
واعبد ربك حتى يأتيك اليقين.